Ndiyo, neno la Mungu linasema ya kwamba iwendapo tumeokoka na kumjua Yesu Kristo, imetupasa kufanya mapenzi ya Mungu. Ukiona Mkristo ambaye anasema ameokoka halafu anaenenda katika mambo ya dunia sana, ujue kwamba huyu mtu bado hajaokoka. Na nikisema mambo ya dunia, na hapo unielewe vizuri, namaanisha ya kwamba ameokoka, yuko kanisani, lakini anafanya mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu. Anaweza kuwa ni mwongo, anaweza kuwa ni mwizi, anaweza kuwa ni msharati au mzinzi au mzinifu, anaweza kuwa ni mwizi, anaweza kuwa anafanya mambo ambayo kabisa hayaendani kabisa na wokovu, hayaendani kabisa na neno la Mungu. Wakati huo huyu mtu hajaokoka. Maana kuokoka ni kuokoka kutoka uovu ama kutoka ufalme wa giza kuja katika ufalme wa nuru au ufalme wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kuokoka. Kwa hivyo ukiona mtu ambaye anasema ameokoka na hafanyi yale ambayo yanalingana na neno la Mwenyezi Mungu, ujue huyu mtu hajaokoka kabisa. Naam. Ndiyo, wakati mtu ameokoka imembidi aambatane sana na Yesu, halafu awe muombaji, kwa sababu unapookoka na kumjua Yesu Kristo inabidi uwe muombezi. Usipokuwa mwombezi, kuna mambo ambayo yatakuteka mateka, kuna mambo yatakushika mateka ama yatakuteka nyara, kwa sababu tunaishi maisha ya vita. Ukiwa mwokovu ama ukiwa mtu ambaye umeokoka, jua mara moja unaishi maisha ya vita. Dhambi itapambana na wewe, shetani atapambana na wewe, majaribu, wachawi, waganga, nguvu za giza, mashetani au mapepo yatapambana na wewe ili kwamba yaweze kulet down ama ya kuangushe. Lakini unapookoka inabidi uwe mwombezi, lazima uwe mwombezi na ukubali kuwa mwombezi. Usiishi ukitaka kwamba mchungaji akuombee ndio uweze kufaulu, waombaji wa kuombee ndio uweze kuwa mshindi katika vita vya kiroho. Lakini wakati mwingine ni vyema wewe mwenyewe uishi maisha ya kujiombea. Naam, ishi maisha ya kujiombea. Yaani unatenga muda mdogo au muda mchache au muda mrefu, maombi ya dakika 30, maombi ya siku moja, maombi ya siku mbili, maombi ya siku tatu, maombi ya wiki moja, maombi ya mwezi. Yes, unatafuta uso wa Mungu ili kwamba Mungu akutie nguvu, akujaze nguvu ili uweze kuwa mshindi katika vita vya kiroho, katika vita dhidi ya dhambi na katika vita vyote vya kiroho. Maanake maisha ya Ukristo au maisha ya Ukristo lazima uwe muombaji. Yeah, naam. Yes. Okay, neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu Kristo alipokuwa duniani alimpendeza Mungu na wanadamu. Inawezekana ukawa Mkristo ambaye unazaa matunda katika society ama katika watu. Yaani unakuwa mtu ambaye unazaa matunda. Manake Yesu Kristo alikuwa katika society, alimpendeza Mungu, akapendeza pia wanadamu. Kwa hivyo inawezekana ukawa Mkristo ambaye uko strong, unafanya mapenzi ya Mungu, lakini pia unapendeza watu pia. Mkristo kufanya kazi kwa Mkristo si dhambi. Ni vyema Mkristo afanye kazi. By the way, Mkristo lazima afanye kazi. Kwanza Mkristo ni angelikuwa mchapakazi wa kwanza. Kuomba hakuziwii kufanya kazi. Kufunga hakuziwii kufanya kazi. Kuhubiri Injili hakuziwii kufanya kazi. Unless Mungu amekuita, amekuweka kando kukwambia kwamba usifanye kazi, mimi nitakuhudumia, hudumia watu wangu. Ile hali jambo kama hilo si la kila mtu. Ni watu wachache tu ambao Mungu achagua na kuambia kwamba wawache mambo na kazi, wahudumie watu. Lakini pakubwa mtu lazima afanye kazi. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa aliwaweka katika bustani la Edeni, na mara pale aliwaambia wafanye kazi. Aliwaambia wafanye kazi. Aliwaambia wafanye kazi. Kumbuka aliwapia responsibility.
Walikuwa wakulima, maana aliwaambia ardhi hii mtaitunza, mtalima ardhi hii. Kwa hivyo walipewa kazi, walipewa kazi katika bustani la Edeni. Mwanadamu alipewa kazi, kuna responsibility ambayo mwanadamu alipewa ili aweze kuendelesha swala nzima la maisha. Kwa hivyo Mkristo kufanya kazi si dhambi, mchungaji kufanya kazi si dhambi, mwinjilisti kufanya kazi si dhambi, nabii kufanya kazi si dhambi, Mkristo au mshirika kufanya kazi si dhambi, bali sisi ndio tungelikuwa wafanyakazi wa zaidi. Kwa hivyo namtia mtu ambaye anafanya kazi na ni mhubiri, namtia moyo, namtia moyo sana, endelea kufanya kazi pasta. Kama unafanya kazi yako na unahubiri Injili, hongera sana. By the way, ni vizuri zaidi kufanya kazi yako ya mikono na unafanya kazi ya Injili kwa sababu hutalemewa katika jambo hili ama lile. Kwa hivyo ni vizuri sana kufanya kazi ya mikono, lakini pia fanya kazi ya Mungu, maanake kazi ya Mungu ndiyo maisha yetu na kazi ya Mungu ndiyo kipaumbele. Yaani kazi ya Mungu tunaiona kwamba ndiyo kipaumbele, alafu mengine Mungu hatatuzidishia. Kufanya kazi si dhambi. Kwa hivyo ni jambo la kuhamasisha watu wote kanisani, nje ya kanisa, kwamba kufanya kazi si dhambi. Bible inasema asiyefanya kazi asile, asiyetumika kazi asikule. Kwa hivyo ni vyema mtu afanye kazi ili apate angalau cha kuweka, apate mkate wa siku ama apate jambo la kuweka mdomoni. Yes, namna hiyo sasa. Naam. Oh, sawa sawa. Jambo hilo baada ya kufanya kazi ni vizuri pia kuwa na nafasi ya kumtafuta Mungu. Kwa sababu ikiwa utafanya kazi alafu ukasahau kumtafuta Mungu, umepotea njia. Umepotea njia kwa sababu chanzo cha mafanikio ni Yesu Kristo. Chanzo cha mafanikio ni Mungu. Chanzo cha mafanikio ni kuwa katika wokovu, ni kuwa katika neno la Mungu, ni kuwa katika mapenzi ya Mungu. Ndio chanzo cha mafanikio. Kwa hivyo iwendapo mtu atasema kwamba afanye kazi ya mikono, achana mambo na Mungu, hapo amepoteza kila kitu na inawezekana akapata pesa kwa sababu kuna wengi wana pesa lakini hawana Yesu, hawajui Yesu, hawajui Mungu. Lakini kumbuka kwamba watapoteza, hawana uzima ndani mwao, hawana uzima wa milele. Kwa sababu pesa ni vitu vya kupita tu. Mtu atakufa awekwe pamba kwa mapua, zingine kwa mdomo, na baadaye azikwe na akufe na maisha yake yapotee hivyo. Lakini mtu ambaye amemtafuta Yesu Kristo ana uzima wa milele ndani mwake. Kwa hivyo pesa isiziwie mtu kumtafuta Mungu. Pesa isiziwie mtu kutafuta ufalme wa Mungu. Pesa isiziwie mtu kutafuta uso wa Mungu. Yes, mambo kama hayo. Asante sana. Mungu awabariki pia na ninyi kuja kunitembelea. Bwana Mungu awe pamoja nanyi wasikilizaji wetu ambao wanatufuata kwenye hiyo interview. Mungu awabariki sana, awazidishie neema na baraka. Wawe waombaji, wawe wapambanaji, nawatakia kuwa wapambanaji. Ewe msikilizaji, mahali popote ulipo, ndugu msikilizaji, na kutakia kuwa mpambanaji, kuwa muombaji, kuwa mcha Mungu, kujilinda na dhambi, manake dhambi imetawala ulimwengu, lakini inawezekana pia ukawa mshindi katika vita dhidi ya dhambi. Kwa hivyo Bwana Yesu akutie nguvu, Bwana Yesu akushike mkono, Bwana Yesu akubebe kule ambako amekusudia kukupeleka, manake najua una ahadi ya Bwana. Kwa hivyo Mungu akutende mema, atimize ahadi ambazo anazo katika maisha yako. Pambana na Bwana Yesu atakusaidia. Neema ya Mungu ikutoshe.